Kila mwenye kalamu usimuonee. Kipawa ni kitu cha kalamu, ni kitu cha zamani. Wakamwambia hivi, Nabii Flora Freemason, Nabii Flora mchawi. Hebu eleza dada. Baada ya kuja hapa ngoma ikainuka. Nilichukua huyu mtoto ameletwa, dada alikuwa hawezi hata kumbeba. Kweli sio kweli?
Kweli.
Amegeuka huyo mtoto, sikujua hata kama ni cheupe keusi kabisa kwa kijivu. Baba wangu alimuona. Jamaa niliombeaje? Siku nimekaa pale hata sikuinuka. Nikasema kufa siku moja, siku moja, masaa 12 sio issue kwangu. Kama Yesu aliweza kumfufua Lazaro aliyekufa mara siku 4 kaburini, akamwambia Lazaro inuka, tokea nje. Lazaro akatokea akiwa mzima. Wakasema mfungueni zile leso, fungueni hiyo sanda. Wakamtoa miguuni, wakamtoa mikononi na kichwani. Nikamwambia Mungu, lazima ujitukuze. Watanzania wanaonisema vibaya wajue kwamba wao watasema nitatamka, wao watasema Nabii Flora nitatamka, nitatamka. Sema binti mwenyewe mdogo tu anavaa suruali hizi hapa ndo nimevaa tu hivi, wanafikiria suti tu siku zote eh, hii suruali si suti sio shamba. Nenda Lugalo tukaangalia kama najeshi na basket hapo. So unaona jana kuna kimbia kimbia kipindi mchana mchana pa wanajeshi walichika. Ukaona jana? Wangapi wanaona jeshi? Wako tu licha da duta kwenye miti huko. Wako tu hutaweza. Ngoma inachezwa, inachezwa ngoma hii na vijana. Wakazi. Shuhudia dada, naitwa nani?
Hebu mama, liambie kanisa ilikuwa.